Kulingana na waziri huyo, hakuna mradi hata mmoja wa serikali utakwama kutokana na changamoto hilo, na badala yake wanaohusika hawatasazwa.
Mwambie huyu apeleke mchezo yake huko, si kuleta hapa kwa kazi. Na asijaribu tutamkamata.
Kauli yake ikitiliwa mkazo na katibu katika wizara hiyo, Daktari Karanja Kibicho.
Nimesikia ukisema hapa, umesema topographical error hapa. Hii police station iko vitu mbili yenye haitafanyika hapa. Nimesikia iko grabbed, mwagraba tukitoka hapa akuwe ameondoka. Juu tuko na waziri wa security hapa. Waziri, najua ukikuja hapa utaamulisha graba tuende na yeye akifungiwa. Juu hii ni mali ya serikali.
Na kama njia moja kufanikisha hilo, Waziri Matiang'i amezindua rasmi ujenzi wa vituo kadhaa vya polisi ikiwemo kituo kikuu cha polisi Limuru kitakachotumia milioni 30 katika kipande ambacho kimekuwa mikononi mwa wanyakuzi.
Sisi serikali, hakuna mtu atatutoa hapa. Sisi ndio serikali, hii ni kiwanja yetu, tutajenga hapa. Na kule kwingine ndio nimemwambia mheshimiwa, sisi tutaenda saa hii kuinstall DC na tutajenga police station hapo. Huyu ambaye tuone nani atakuja kututoa huko.
Ni mpango umepokelewa kwa bashasha na wakazi na hata viongozi wao, akiwemo mbunge wa Limuru Peter Mwathi ambaye ndiye mwenyekiti katika kamati ya usalama bungeni.
Our administration here, including the DCC, we have been able to hold on to it, and finally, finally tumeona ya kwamba sasa tutajengewa Limuru Divisional Headquarters ili wawe wakiweza kutupatia usalama hapa.
Sisi tulikuwa tumeweza kuleta sungula, lakini mjumbe wetu ameweza kuleta ndovu.
Nikiripotia runiga ya K24 kutoka kaunti ya Kiambu, jina langu ni Paul Njau.